Mbozi niseme kuwa miradi ambayo imezinduliwa siku ya leo na ikiwakilisha maeneo mengine ambayo miradi hii imetekelezwa katika kata sita, na bado kuna miradi mingine inaenda kutekelezwa kwenye kata zingine nne. Tunaamini kwamba kwanza imeweza kusaidia kupunguza lile pengo la matundu ya vyoo ambayo wilaya yetu inayo. Kitakwimu halmashauri yetu ya wilaya Mbozi ina upungufu wa na mahitaji ya matundu ya vyoo 5282, lakini yaliyopo mpaka sasa ikiunganishwa na hii miundombinu ambayo tumekabidhiwa siku ya leo ni 2792. Kwa bado kuna upungufu wa matundu 2490.
Hiki hakitatiririsha maji taka nje. Kuna mifumo ya maji taka. Kuna septic tank ambayo itapokea maji taka, yanachakatwa na yatakwenda kwenye soakaway. Tunatarajia kwamba ikitokea siku kumejaa, utaratibu utakuwepo wa kuhakikisha yanapakuliwa, haturuhusu maji kwenda nje.
Awamu ya pili tumekuwa na ujenzi wa miundombinu katika shule 10 na shule 6 zimekwisha kamilika, ambazo ni shule ya msingi Mlowo, shule ya msingi Ichesa, Msanyila, Magamba, Hampangala na Ichesa. Na kwa sasa tunaendelea na ujenzi katika shule nyingine.
Lakini tunatekeleza kampeni yetu kwenye shule zote. Shule zetu zote kwa mujibu wa miongozo ya kitaifa zinatakiwa kuwa kama tulivyoona hapa Mlowo. Tumejenga vyoo vizuri, tumeleta maji safi na salama, lakini pia kuna miundombinu ya kunawa mikono. Kazi kwetu wanafunzi, walimu na viongozi kuhakikisha kwamba miundombinu yetu inaendelea kuwepo na kuwasaidia watoto.
Tunashukuru sana UNICEF kwa kutujengea vyoo bora, vyoo vizuri, vyoo ambavyo vitatusaidia sisi, maana tulikuwa tunahangaika sana, tulikuwa tunapanga foleni. Tunashukuru sana UNICEF, tunashukuru sana sana sana, mmetupunguzia mzigo pale tulipokuwa na shida, mmetupunguzia. Tunashukuru sana, asante sana, asante. Tumepata choo bora, tumepata choo kizuri, tunashukuru sana wote.
Tutavitumia vizuri, tunaahidi tutavitumia vizuri kwa sababu vyoo ni vizuri, Zamani tulikuwa tuna vyoo vizuri kama hivi, lakini kwa sasa tunavyo vizuri hivi, tutavitumia vizuri. Hata pia pale tunaona wametuwekea maelekezo kuwa kule kuna kabati, kuna nini, kuna dustbin ya kuwekea taka, na tusipeleke zile taka kwenye masinki ya choo, kwenye sehemu ya kunawia, tusije tukazipeleka huko, bali tuzipeleke sehemu sahihi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.